Ni umbali wa kilomita 62 kutoka mazingira ya Tabora mjini mpaka kufika katika kitongoji cha Ukondamoyo kilichopo kata ya Usisya wilayani Urambo mkoani Tabora. Hapa tumefika kwa madai ya kufuatilia tukio ambalo linahusisha mwanaume mmoja kujinyonga.
Ilikuwa mishale ya saa 9 kukimbilia saa 10 alfajiri, alikuja mke wake kunifunguza kwamba mume wake amekimbia pale nyumbani, na ndipo hapo tukachukua hatua ya kuanza kufunguzana, kuanza kufanya utaratibu wa kumtafuta. Baada ya kuhangaika, nafikiri tulitoa ripoti kwanza kitongojini. Baada ya kutoa ripoti kitongojini, ikabidi ipigwe ngoma kuita kama mwano vile. Tukaanza kutafuta na wanakitongoji wote. Baada ya kutafuta wanakitongoji wote ikashindikana. Ujue muda huo ripoti zimeshaenda kwa mtendaji wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani. Hilo zoezi ndo tulilifanya. Baada ya kumtafuta tukamkosa, ndo tukapata taarifa kwamba huyu mtu ameshajizuru.
Wakati tunafuatilia tukio hili la mwanaume mmoja kudaiwa kujinyonga, ni mwezi mmoja tu umepita tangu binti mmoja katika familia hii kujinyonga.
Kwa mimi ninavyotambua ni wawili, ni Veronica Tadeo Joseph na Renatus Joseph Maganga. Hao wamepishana ni mwezi mmoja. Kukielewa ndani ya kifamilia, baada ya kujaribu kukaa na wazee, kupata ushauri kutoka sehemu mbalimbali, kuna baadhi ya wazee wa kimila walisema kwamba inawezekana kuna masharti mliyoyakosea au labda inawezekana kuna kitu ndani ya familia hamjakifuatilia hususa kimila. Ndipo wazee wakasema kwamba yawezekana ikawa kweli, basi tunafanya jitihada za kujaribu kukaa tuone kwamba hili tatizo tunaitatua kwa njia gani.
Lazima tujiulize kichwani kwamba shida ni nini, kwa sababu kama unavyosema mwandishi wa habari, ni kweli kwamba ndani ya mwezi mmoja saizi wanafamilia wawili ambao hawapo duniani tena kwa tukio moja la kujinyonga. Ni lazima nafikiri niseme tu kwamba mimi binafsi yangu kama serikali naendelea kutoa wito kwa wananchi ambao wanaweza kuwa na mfumo kama huu. Nafikiri tuseme kwamba kisaikolojikali kwamba mtu paka mwenye maamuzi kama haya ni mtu ambaye kidogo anakuwa na msongo wa mawazo, afu mwisho wa siku anashindwa kwamba yale mawazo yake yapeleke wapi, anaamua kufanya maamuzi kama hayo. Nini sasa wito kama mwenyekiti wa kitongoji, unapoona pengine kama serikali labda ya kijiji muona haiwezi kutatua matatizo yako, serikali labda ya kata, basi kuna idara ambazo husika na ambazo zinahusika na utatuzi wa mawazo ya mtu au fikra za mtu kama vile jinsia, umeona dawati la jinsia nje na kuchukua maamuzi ambayo tunaona ya kujinyonga.
Kwa hiyo nadhani tu ni serikali sasa na sisi wananchi au na sisi viongozi inatakiwa tujikite kwenye familia hii kutoa elimu ili waelewe na hiyo dhana ipotee kuchukua maamuzi magumu kama hayo. Maana maamuzi yao ni magumu, ni ya kikatili. Ukiangalia anamkasirisha hata Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ukiangalia kama Vero alivyojinyonga, alikuwa ni binti mdogo sana, binti yani alikuwa binti mdogo mno kwa kweli. Ni kitu ambacho kilileta simanzi sana katika familia hii.